Wow, ni wasaa mzuri sana wa mimi na wewe kuweza kukutana tena na kuzungumza mambo ya msingi sana ambayo yanatufaa kwenye maisha yetu ya kila siku. Leo nataka niwaletee habari moja ya Tony ambaye alikuwa ni mpiga gitaa maarufu sana. Sasa kwenye kitabu kile cha More Than Enough alichokiandika Johannes, anamwelezea Tony kwa uzuri sana, hasa katika ukurasa ule wa 63 katika kitabu chake hicho. Anazungumza kwa jinsi ambavyo Tony alikuwa na shauku ya kuwa mpiga gitaa mzuri sana. Kwa hiyo alianza kuambia ndoto zake watu ambao walikuwa wanamzunguka. Aliwaambia wazazi wake, marafiki zake, walimu wake, watu ambao walikuwa karibu naye. Aliweza kuambia kitu ambacho kilikuwa kinamsukuma ndani ya moyo wake, ya kwamba anatamani kuwa mpiga gitaa mzuri sana. Na watu walianza kumcheka, watu walianza kumwambia kwamba hawezi akafanya hivyo na hawezi akafanikiwa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Tony alizaliwa akiwa hana vidole. Alikuwa na mikono lakini hakuwa na vidole. Na kama unavyoweza kufahamu kwamba ili uweze kupiga gitaa ni lazima uwe na vidole kwa ajili ya kupiga gitaa. Lakini Tony hakuzuia, yani kutokuwa na vidole vya mikono hakukumzuia yeye kuwa mpiga gitaa mzuri sana. Na alianza kufanya mazoezi yeye mwenyewe, akawa anafanya mazoezi ya kupiga gitaa kwa kutumia vidole vya miguu yake. Na vyozungumza mpaka leo, Tony alijizolea umaarufu kwa sababu ya kupiga vizuri gitaa tena kwa kutumia miguu yake. Amewazidi baadhi ya watu ambao ni wapiga gitaa ambao wanatumia vidole vyake. Kwa kweli anapiga vizuri sana gitaa. Sasa kuna vitu ambavyo wakati nasoma habari hii vikaukamata moyo wangu na vikanipeleka kwenye fikra pevu, na nikaanza kuwaza vitu vingi sana. Baadaye katika kuwaza kwangu nikajikuta nawaza hata kwenye engo ya mahusiano, na katika engo ya mahusiano nikaja nikajifunza vitu kadha wa kadha ambavyo hata mimi natamani nikushirikishe kutokana na habari hii ya Tony mpiga gitaa maarufu sana. Sasa jambo la kwanza ambalo mimi binafsi nimeweza kujifunza katika engo ya kimahusiano, mosi, ukidhamiria kumpenda mwenzi wako bila kusikia sauti za nje za kukatisha tamaa, mnaweza mkafika mbali sana na mkafurahiana sana. Ukidhamiria kumpenda mwenzi wako bila kusikia sauti za watu mbalimbali wa kutoka nje, mnaweza mkafika mbali sana kwenye mahusiano. Tony alifika mbali sana katika kupiga gitaa kwa sababu alidhamiria kutoka ndani ya moyo wake ya kwamba sitakiwi kusikiliza sauti za watu wengine ambao wanaweza kunikatisha tamaa, isipokuwa nataka nisikie sauti yangu kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo hata wewe kwenye mahusiano usiposikiliza sauti za watu mbalimbali, mnaweza mkafika kwenye mahusiano. Unajua kuna baadhi ya watu ambao ukiwashirikisha kwamba labda huyu ni mwenzi wangu au huyu nataka niingie naye kwenye mahusiano ya ndoa, wengine wanaanza kukatisha tamaa, wengine wanaanza kusema mambo ambayo mwisho wa siku yanakuvunja moyo. Na ukiangalia kiuhalisia, baadhi ya hayo mambo hayana msingi sana na wala hayana tija. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ukifanya hapa ni kuangalia ndani ya moyo wako unasikia nini, na hapo ukafanya bidii kuhakikisha kwamba unajenga mahusiano yaliyo bora. Mnaweza mkafika mbali sana. Tony alifika mbali sana kwa sababu aliziba masikio ya kuingiza sauti za watu ambao walikuwa wanamkatisha tamaa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi nimejifunza. Jambo la pili, kwa kila mafanikio kuna maumivu ndani yake. Kwa kila mafanikio kuna maumivu ndani yake. Katika engo ya mahusiano, unapoona wanandoa wamefanikiwa vizuri, wanaishi maisha ya furaha, wanaishi maisha ya kupendana, Kuna nyakati walikuwa kwenye maumivu makali, kuna nyakati walikuwa kwenye migogoro mizito sana, lakini walikaa chini wakagundua, wakazungumza na wakatengeneza kitu ambacho mpaka sasa kinawawezesha wanakuwa na amani na furaha. Kwa hiyo Tony, pamoja na kwamba ni mpiga gitaa maarufu sana, lakini alipitia maumivu makali sana mpaka akafikia hapo alipo. Kwa hiyo ukitaka pia ndoa yako ifike mbali sana, mahusiano yenu ya ndoa yafike mbali sana, lazima kuna nyakati mtapitia maumivu. Kwa mfano wakati mwingine mimi na mke wangu huwa tunakaa, tunachukua muda wetu, tunasoma vitabu, tunasoma makala, tunajifunza kutoka kwa watu mbalimbali namna ambavyo wanaishi. Tena wakati mwingine tunafunga safari, tunaenda kwa baadhi ya wanandoa ambao ni marafiki zetu, tunaenda kule, tunakaa, tunazungumza, tunajifunza. Kwa hiyo unaona kwa namna ambavyo ni lazima ukubali kuingia katika hali fulani ya kuumia ili uweze kutengeneza kitu chenye tija. Kuna ndugu mmoja nilimfurahia, ni rafiki yetu, alifunga safari kutoka mbali akaja nyumbani kwetu, yeye na mke wake na mtoto wake. Sasa walikuja tu nyumbani kututembelea, tukazungumza vitu vingi vya kimahusiano, tukashare vitu vingi sana. Hawakuwa na changamoto kwenye ndoa yao, hawakuwa na migongano kwenye ndoa yao. Walichokuwa wanakitaka, walikuja kukaa kwetu ili wajifunze namna gani pia ambavyo sisi tunaishi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna vitu waliviacha, kuna maumivu waliyaingia, lakini mwisho wa siku wanaendelea vizuri katika mahusiano ya ndoa. Kwa hiyo lazima ukubali kuingia kwenye maumivu ili utengeneze ndoa iliyo bora na yenye furaha. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu na la mwisho kutoka kwa Tony mpiga gitaa maarufu, ni kwamba ni kujifunza kumpa muda mwenzi wako. Mpe muda mwenzi wako. Ukiangalia katika habari hii ambayo nimejifunza, Tony alihakikisha kwamba analipa muda jambo lake la kujifunza gitaa. Kwa hiyo kuna mazingira fulani mwenzi wako hawezi akavuka au hawezi akafikia maeneo fulani mpaka utakapompa muda wa kujifunza jambo hilo. Na hapa huwa anasema kwamba usitegemee matokeo ya haraka sana. Vitu vingine lazima uvipe muda. Kumbuka kwamba mwenzi wako ametoka kwenye familia tofauti na familia yako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe unatamani avifanye na yeye havikuwa kwenye mfumo wake wa maisha. Kwa hiyo vitamchukua muda kadhaa ili aweze kuingia kwenye huu mfumo ambao mnataka kutengeneza. Kwa hiyo kuna nyakati lazima mjipe muda. Kwa mfano mimi mke wangu nilikuwa napenda kumwambia kwamba yani akinishirikisha jambo fulani ambalo wow, nasema hili ni zuri na natamani niweze kujifunza, namwambia mke wangu, naomba unipe muda katika jambo hili ili niweze kulifanyia kazi. Na unapoona ninakosea kosea, ninaanguka anguka, ebu usichukie, usiumie, jua kwamba niko katika process ya kumove kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo tunahitaji kupata muda. Kwa hiyo hata kwenye makosa yangu inabidi univumilie kwa sababu jambo hilo ni geni kwangu. Na tumeona tukifanikiwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna mazingira fulani unaweza ukamwambia mwenzi wako na ukatamani matokeo yatokee leo leo au kesho yaweze kutokea au badiliko litokee leo leo. Hapana, hicho kitu hakiwezi kuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni lazima mambo mengine uyape muda ili ayafanye kwa ubora. Na hiki ni kitu cha msingi sana katika kujenga mahusiano yaliyo bora. Yangu ni hayo, ndugu yangu mtazamaji. Je, katika hiki umejifunza kitu gani? Natamani kuona comment katika video hii ili niweze kujua kwa namna gani ambavyo na wewe imeweza kukusaidia kama ambavyo mimi imeweza kunisaidia. Mungu akubariki sana. I'm proud of you. Ninafurahi kuwa sehemu ya ninafurahi sana wewe kuungana pamoja nami, lakini pia kuendelea kunifuatilia. Usikose kufuatilia video ambazo ninazitoa kwa sababu zitakujenga, zitakuimarisha. God bless you. Amen.